Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na maandalizi vizuri kama mlivyokuja leo na mmeona maandalizi yanaendelea vizuri na mazoezi ni mazuri zaidi. Tunaendelea kuona namna gani tunaweza tukafanya ili kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani na kuweza kupata ushindi dhidi yao.
Na
Mpaka sasa maandalizi yenu yako vipi?
Yako vizuri kama mnavyoona, wote tupo na maandalizi yanaendelea vizuri alhamdulillah.
sasa kuelekea katika mchezo kuna mambo mengi. Wewe kama mchezaji Aishi Salum Manula, umeshacheza mechi nyingi za Simba na Yanga, pengine kuna hofu yoyote kuelekea katika mchezo huu?
Sidhani kama unavyosema kuna mambo mengi, nadhani hakuna mambo mengi zaidi ya kujiandaa. Nadhani mechi kila mtu anajua lini inachezwa na kilichokuwepo sasa hizi ni timu kujiandaa kuelekea huo mchezo, na kama Simba tunavyojiandaa vizuri ili kuweza kushinda huo mchezo, nadhani kila mtu anafahamu kama tutashinda huo mchezo basi tutatangaza ubingwa rasmi, na hicho ndio kikubwa ambacho tunakitarajia kwenye mchezo huo kulingana na maandalizi tuliyojiandaa na kuonyesha ukubwa wetu kama wachezaji, lakini pia kuonyesha ukubwa wa Simba ni kuweza kushinda mchezo mkubwa na hasa mchezo ambao unaenda kutoa tafsiri rasmi ya Simba kuwa mabingwa 2021.
Morali ya wachezaji ikoje mpaka sasa?
Kila kitu kiko vizuri kama mlivyoona, nadhani kama mliona namna ambavyo mazoezi yanafanyika, wachezaji wanaenjoy, wanafurahia mazoezi na wanafurahia uwepo wao, na kila mtu ana morali ya kufanya vizuri ili kuhakikisha anapata nafasi ya kucheza, na kila mchezaji yuko kwenye kuonyesha jitihada namna gani anaweza kumshawishi mwalimu ili aweze kupata nafasi ya kucheza.
Simba mna kikosi bora hapa nyumbani kila mtu anafahamu, lakini pia hata Afrika anafahamu ubora wenu Simba Sports Club, lakini mnapokuwa mnacheza na Young Africans kidogo mashabiki wenu kama hawapati kile ambacho wanakiona katika michezo mingine ama katika michezo ya klabu bingwa.
Nadhani kama ulivyosema ubora wa Simba, hakuna mtu ambaye ana mashaka na ubora wa Simba, lakini unapozungumzia dabi, dabi ni dabi. Nadhani hiyo kila mtu anajua, hata hizo dabi tunazoziona huko tunaona mifano yake, lakini dabi ni dabi. Lakini kusema dabi ni dabi, lakini saizi unaona, nadhani timu bora ndio timu ambayo itaenda kushinda, timu yenye kikosi bora ndio itaenda kushinda huo mchezo. Nadhani kwa wachezaji kila mtu ana morale na ana hamu ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Ukiangalia mchezo uliopita hakuweza kucheza, umeweza kuahirishwa, na huu ndio mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya ukubwa wa Simba na ukubwa wa wachezaji, na kama nilivyosema awali kwamba mchezaji mkubwa anajipambanua kwenye mechi kubwa. Nadhani sasa ni muda wa kuonyesha ukubwa wetu kama wachezaji, lakini pia ni muda wa kuonyesha ukubwa wa Simba ndani na nje ya nchi.
Aishi Manula, mchezo wa mwisho kukutana na Yanga ni Mapinduzi baada ya Mei 8 kuahirishwa. Pengine hamna hofu yoyote baada ya Yanga kuchukua ubingwa wa Mapinduzi na kuja hamjakutana na Yanga hapa katikati?
Hakuna hofu zaidi ya kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho na zaidi ya kwenda kuzilisha ukubwa wa Simba na ukubwa wa wachezaji ambao wako Simba. Hofu hakuna kwa sababu hatuna pressure. Tayari tuna asilimia 98 kwamba ubingwa tushachukua. Kwa hiyo hapo hakuna pressure, hapo ni kwenda kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kwamba sisi ni mabingwa na tunastahili kuwa mabingwa, na ili kudhihirisha hilo ni tunaonyesha namna gani tunaweza kwenda kutoa ubingwa huu kwenye mechi hiyo.
Okay, binafsi wewe kama Manula, umekuwa na uwezo mzuri kwa hivi sasa ama uwezo bora kabisa baada ya ujio wa kocha mpya wa walinda mlango. Pengine wewe kama mlinda mlango wewe mwenyewe unaona kabisa kuna kitu mwalimu amekuongeza?
Swali lingine please.
Maliza.
Asante.
Tisha.